Naam, ikhwana al-aizza, miongoni mwa waliohudhuria sasa hivi ikiwa ni inaelekea kwenda saa 2, ni imamu mkuu maarufu wa Masjid Mtambani pamoja na msafara wake adhimu, wana nuru kama unavyoona ya hali ya juu hapa. Naendelea kukupa step by step mambo yanayoendelea hapa. Harith Uthman, mwandishi maalum wa Mufti, na kama kawaida ni lazima niendelee kumshukuru kadhi mkuu wa mkoa wenye jiji adhim, jiji la Mbeya, bila shaka Sheikh Suleiman akiwa imamu wa msikiti mashuhuri kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Kuna mawili matatu anaweza kutuambia namna anavyoona maandalizi yaliyoko hapa. Mimi nainuka kidogo ili kumwacha afanye mambo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa bahati nimeambatana na shehe mkubwa wa Zanzibar, yaani katika mashehe 10 utakaotaja Zanzibar, ukimkosa shehe huyu utakuwa hujaitendea haki taaluma yako. Na sio shehe mkuu nini, shehe maarufu Zanzibar, lakini shehe maarufu Tanzania nzima ni Shehe Faridi. Shehe Faridi ambaye wiki iliyopita amepata msamaha kutoka kwenye mahakama kuu. Nimeambatana naye
Rudi kwanza huko alafu.
na huyu ni ndugu yake katika nasaba na anaitwa Omar, na tumepata mwaliko wa mufti, mwaliko maalum, mimi na shehe pamoja na shehe. Kwa hivyo tumeitikia wito huo. Mwenyezi Mungu amlipe kheri Mufti Sheikh Abubakar Zuberi.
Naam, Sheikh Faridi, tumeshakaa hapa tayari na muda sio mrefu. Ujumbe hapa Mheshimiwa Mufti atafika na makamu wa rais. Kwanza nikupongeze kwa zoezi adhimu ulilolifanya kwa kukaa kule muda. Na mimi pia nishawahi kukaa. Kwa hiyo na ni sunna. Sunna adhimu. Unaweza ukagombana tu wakati mwingine hata na mke wako akana ni kitu cha kawaida. Na mimi pia nishakaa. Na naamini Sheikh Kadhi wa mkoa wa Mbeya ambaye ndio wakati huu anapiga picha hii adhimu. Leo una bahati kubwa mheshimiwa. Ni Azhari pia.
Naam.
Sema leo amevua kofia kama hii. Kama una mawili matatu ya kusema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa kweli nashukuru sana kumshukuru Allah jalla jalalu kutuwezesha kuwepo hapa kushirikiana na Mufti wa Tanzania kwa mwaliko wake rasmi. Alinialika mimi na alimwalika Sheikh Mselem na alimwalika vile vile Sheikh Suleiman, lakini hakubahatika Sheikh Mselem kuwepo hapa, ambaye ni kiongozi wa jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu. Nikabahatika mimi kuja, ambaye ni kiongozi wa jumuiya ya Maimamu Zanzibar. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, tupo hapa ili kuhudhuria kikao hichi. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuzidishe mapenzi na umoja baina ya Waislamu.
Kama kuna mtu ambaye dua yake itakubaliwa hapa leo ni wewe. Kwa sababu nafikiri kule ulitoka ukiwa safi kabisa kama vile siku umezaliwa kwa mamako. Hebu tuombee dua kidogo tu. Mambo yangu mimi na hasad na nini kuna zinazonifuatafuata na maafisa wengine. Na mkutano uende vizuri na mufti. Naam. Tuombee dua tu
Kwa kweli tunaomba dua tu, lakini nani anayetakabaliwa hiyo ni shani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
na kuliombea taifa.
Sisi ni watu wanyonge kwa kweli, ni watu wanyonge.
Naam, naam. Usisahau kumuombea kadhi wa mkoa Mbeya pia.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afungue kila la kheri kwa Waislamu wetu, kwa nchi yetu, kwa uongozi uliokuwepo na uongozi wa Kiislamu.
Naam. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atie baraka, azidishe amani na upendo baina ya Waislamu na Watanzania kwa jumla.
Amin. Amin.
Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu alaihi wa sallam.
Naam, nashukuru, na kama nilivyosema ni ukumbi wa Naivera, ni Raskazone jijini Tanga, na hawa ni miongoni mwa waliohudhuria, na nashukuru kwamba wamehudhuria wengi kusema kweli. Mabalozi watakuja hapa kwa taarifa zilizoko, maafisa, viongozi wa taasisi zote hapa za Kiislamu. Nasikitika kusema, yani hata niseme tu bila kubagua kabisa, zipo hapa. Harith Uthman, mwandishi maalum wa Samahat Mufti al-Jumhuria. Nataka nimalize kwa kusema katika kufanya kazi mimi Bakwata kulikuwa kuna mambo mawili yananisumbua sana. Mambo mawili yananipa tabu miaka 5 hii, sikuwa na raha kusema kweli. Jambo la pili naliweka pembeni, nitalisema siku nyingine, lakini jambo la kwanza lilikuwa ni mashehe hawa kuwa Kule gerezani. Kila siku ilikuwa swali nambari moja linalonisumbua mimi kichwa, lakini kwa sasa nimefunguliwa kwa kiasi. Kuna jambo la pili nitalieleza siku nyingine. Wabillahi tawfiq.